Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilimu. Nilikuwa mkuu wa operation kikosi cha usalama barabarani Tanzania, lakini hivi karibuni mkuu wa jeshi la polisi nchini, management, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, serikali ya awamu ya tano, wameona kwamba ninaweza kufanya kazi kama kamanda wa kikosi cha usalama barabarani. Kwa hiyo wameniteua rasmi kuwa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania. Ninachoweza kusema tu kwa ufupi ni kwamba naomba ushirikiano wenu, mnipe ushirikiano kama mlivyokuwa mnampa kamanda ambaye alikuwepo, ambaye amepangiwa majukumu mengine. Ninaamini kabisa kupitia kwenu tutafanikisha majukumu ambayo nimeaminiwa kwamba naweza kuyafanikisha. Najua hii kazi sio rahisi, ni kazi ngumu, na mimi kama peke yangu siwezi kuifanya, lakini nitahitaji ushirikiano wenu. Ushirikiano wenu ndio utakaoniwezesha kuhakikisha kwamba nakamilisha hayo majukumu ambayo nimekabidhiwa. Kwa kifupi tu nitaandaa muda, nitawaita ili niweze kutoa vipaumbele kwamba ni kitu gani ambacho nategemea kukifanya, lakini nikilenga zaidi katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na tatizo la ajali za barabarani tulizonazo hapa nchini na kuhakikisha kwamba tunaboresha hali ya usalama katika vyombo vyetu watu wanapotumia barabara. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi kwamba asanteni sana, nawashukuru sana, nawashukuru sana, na nichukue fursa hii vile vile kumshukuru mkuu wa jeshi la polisi nchini kwa kuniteua na kuniamini kuweza kunipa nafasi hii. Tutafanya kazi pamoja na mimi naamini kabisa tumekuwa tukishirikiana, lakini vile vile ushirikiano utaongezeka zaidi. Asanteni sana. Labda mimi nizungumzie yale ya kiutendaji zaidi. Kuna mwenzetu hapa ameuliza kwamba sasa hivi askari wanapokamata hawakupi nafasi ya kutoa elimu. Yaani hawakupi elimu kwamba umefanya hili kosa, umelifanya kwa utaratibu fulani. Taratibu zetu za jeshi la polisi hazituelekezi hivyo. Mtu yeyote anapokamatwa lazima ajulishwe kosa lake, ndio utaratibu na ndio sheria inavyosema. Lakini ninachotaka kusema, na nataka hili niwe wazi kabisa, kuna baadhi ya madereva ambao wanaona makosa ya usalama barabarani kama ni makosa madogo madogo ya kuchezea chezea tu. Wanafanya mzaa, mzaa ambao unapelekea kutokea kwa ajali ambazo ndio zinasababisha vifo vya watu, watu wanajeruhiwa. Wewe ni dereva, umepata mafunzo ya udereva, unategemea tukupe elimu gani barabarani? Unategemea tukupe elimu gani barabarani? Sasa nasema hivi, kwa dereva anayetegemea akamatwa amefanya kosa tumpe elimu barabarani, hiyo hatutafanya. Kama unategemea kupata hiyo elimu barabarani, ni afadhali usiingie barabarani kuendesha gari. Acha gari lako nyumbani kule. Hiyo usitegemee, hatutafanya. Tutakuchukulia hatua pale pale utakapokuwa umefanya kosa. Tunataka kukabiliana na hizi ajali za barabarani. Hatuwezi kukubali watu waendelee kufa, watu waendelee kujeruhiwa eti kwa sababu ya madereva wanataka tuwafundishe barabarani. Hilo hatutafanya. Lakini ninachotaka kusema, hatutawaonea, hatutamuonea mtu. Kama utaonewa kwamba umechukuliwa hatua kwa kosa ambalo hukulifanya, hebu nione mara moja. Askari wetu tumeshawaelekeza, hatutambambikizia mtu kesi, na askari atakayefanya hivyo tutamchukulia hatua. Mimi naomba tu tupate ushirikiano wa pamoja, tuwe makini barabarani, tutii sheria, tena kwa utii wa sheria bila shuruti. Yule ambaye hatataka kutii sheria tutamshurutisha. Tufike mahara sasa tunapozungumza masuala ya msingi, masuala ya maisha ya watu, hebu tuache mchezo mchezo.
Tuache mchezo wa kuchezeana chezeana hapa. Makosa ya barabarani ni sawasawa na makosa ya uhalifu wa aina yoyote ile. Hakuna sheria ambayo imeeleza, mimi sijawahi kusoma hiyo sheria, kwamba akikamatwa dereva amefanya kosa barabarani basi apewe elimu. Hiyo sijawahi kusoma mahala popote. Kwa hiyo tuwe makini, tuache mchezo na masuala ya usalama barabarani. Lingine limezungumzwa kuhusu bodaboda, kwamba tunajiandaa kufanya nini kuhusu bodaboda. Hebu kwanza tuanze kujua historia ya bodaboda. Hizi bodaboda zimewekwa kwa mujibu wa sheria. Zilianza kutumika kubeba abiria mwaka 2008. Lakini zilianza katika kipindi hicho hapakuwa na sheria yoyote iliyokuwa imewekwa pale kuziongoza ni namna gani zitakavyoweza kutoa huduma. Mwaka 2009 ndipo bunge likapitisha sheria ya namna gani hizi bodaboda zitaweza kusimamiwa. Mwaka 2010 ikatungwa sheria ya SUMATRA, sheria ambayo ndio inaelekeza hizi bodaboda zifanye kazi vipi, na ni sheria ambayo SUMATRA wamekasimu madaraka ya kuzisimamia hizi bodaboda kwa manispaa na halmashauri za miji. Kuna maafisa kule wafawidhi kule wa kusimamia masuala ya bodaboda. Sasa basi, katika utaratibu huo tumejikuta kwamba bodaboda hawa wameshindwa kusimamiwa kikamilifu. Ndio mnawaona wanapita taa nyekundu, wanabeba mishikaki, abiria zaidi ya mmoja, hawavai kofia ngumu, na hii imetuletea matatizo makubwa sana. Ajali zimeongezeka, watu wengi wamekufa, watu wengi wamejeruhiwa. Ukienda katika mahospitali kule ni tatizo. Kwa hiyo sasa zimechukuliwa hatua ambazo tunaamini kwamba zitatusaidia. Tutaanza kuwasajili hawa bodaboda katika vijiwe vyao. Tutawasajili pale, tutakuwa na register na picha zao, tutawaweza kuwatambua Watemeke ni wanani, Ilala ni nani na Kinondoni ni nani. Tutawapa mavazi maalum, tutahakikisha kwamba wana namba. Kwa hiyo tukiona namba fulani tunajua huyu bodaboda ni wa eneo fulani. Kwa hiyo hata kama atapita taa nyekundu pale tutampiga picha. Tukishampiga picha tutamfuatilia mpaka katika eneo ambalo anapatikana kule, ili kuhakikisha kwamba tunamchukulia hatua. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Ninachotaka kusema tu ni kwamba hawa bodaboda wamewekwa kwa mujibu wa sheria na serikali inawatambua na sisi tunatambua shughuli wanazozifanya kwamba ni za msingi, zinawezesha kupata kipato. Ila tunachotaka sasa watoe huduma kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Mabadiliko ya sheria. Kwa kweli tuko katika maboresho ya sheria. Tumebaini kwamba baadhi ya sheria zetu zina mapungufu, kwa maana kwanza hasa upande wa adhabu. Adhabu ni ndogo. Mtu akiandikiwa 30,000 tu anaweza kulipa. Na hii imewasababisha madereva wasiwe makini, wasiweze kujengwa hofu, wasiwe na woga. Ndio maana mmeona mtu anafanya kosa anarudia rudia, anajirudia rudia. Kwa hiyo sasa tumeshaandaa mapendekezo ambayo tayari tumeyafikisha katika ngazi za juu. Na kama mtakumbuka hivi karibuni tulikuwa bungeni, tumekwenda kutoa elimu kwa waheshimiwa wabunge ili waweze kutuunga mkono katika kufanikisha haya mabadiliko haya. Na si hilo tu, kuna mambo mengi sana ambayo tunalenga kuyafanya katika hili. Kwanza kabisa tumeanzisha mfumo toka tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu. Tumeanzisha mfumo ambao umeboresha mfumo uliokuwepo, kwamba makosa sasa hivi tunakuandikia kupitia mfumo wa kielektroniki. Sasa huu mfumo wa kielektroniki, naomba madereva hapa muwe makini. Tunapokukamata tunatunza kumbukumbu zako kule. Huu mfumo tumeunganisha na mfumo wa TRA. Na katika mfumo huu tunakwenda na mfumo wa kupunguza pointi kwenye leseni yako. Ukifanya kosa tunapunguza pointi kwenye leseni yako. Pointi yako ya leseni ni jumla ya pointi 15. Na makosa haya tumeyagawa kulingana na uzito. Tutapunguza pointi kulingana na uzito wa kosa. Kwa hiyo tunavyoendelea na huu mfumo mpaka tutakapofika mwisho, kuna madereva ambao watajikuta leseni zao tumezifungia.
Kwa hiyo nitoe rai tu kwamba tuwe makini barabarani. Ujue unapoandikiwa kwenye ile mashine tayari pointi kule imepungua. Na sasa hivi tulikuwa tunaongea hapa na wamiliki wa mabasi ya abiria kwamba tutawaunganisha pia kwenye ule mfumo, ili kama ni wewe unakwenda kutafuta ajira kule, waangalie leseni yako imepunguzwa pointi ngapi. Kwa hiyo utakuwa moja kwa moja utakuwa huna sifa. Na kwa wale ambao wataendelea kufanya makosa, tutazifungia hizo leseni. Niwaambie tu moja kwa moja kwamba leseni zao zitaota mbawa. Na tukisha kufungia leseni, tukikufungia hiyo leseni, utakapotaka kuja kuomba leseni utaanza mafunzo upya, tutakutahini upya, tutakuchukua moja kwa moja kwamba hukuwa na leseni. Kwa hilo pia nilitaka kuliweka vizuri. Kuhusu hili tamasha, labda amelizungumzia hapa mwenyekiti wetu wa baraza. Hili tamasha tunategemea liwe ni tamasha ambalo litatusaidia kufikisha ujumbe kwa watumiaji mbalimbali wa barabara. Na hili tamasha tumelilenga kwa sababu tunategemea kupitia hili tamasha watu wengi sana watafika. Ule uwanja wote wa Uhuru, tutatumia ule uwanja wa Uhuru. Tulikuwa tutumie uwanja mkubwa kwa sababu tunategemea watu watakuwa wengi, lakini utakuwa katika maboresho baada ya uwanja huo kutumika na timu hii ya Everton. Kwa hiyo bado kutakuwa na mabadiliko au marekebisho yanafanyika. Kwa hiyo tutatumia uwanja wa Uhuru ambao naamini utafurika kutokana na umuhimu wa tamasha lenyewe. Tutakuwa na viongozi wakubwa kama alivyosema mwenyekiti, na kutakuwa na shughuli nyingi tu pale ambazo zitafanyika pale. Hili tamasha tumelipa msukumo au ujumbe ambao utamuongoza mtu yeyote anayetaka kuja kushiriki katika hili tamasha, na tunalitangaza au tunalifanyia promotion katika kutumia msemo au slogan, kutumia msemo usemao tukutane, tukutane wapi? Taifa. Tukutane Taifa. Kwa hiyo huu ndio ujumbe. Ukisikia mahala popote kwamba kwenye matangazo, kwenye vyombo vya habari kwamba tukutane Taifa, basi ndiyo hilo tamasha. Twende Taifa, tukutane Taifa, wewe, yule, mimi na wale wote, twende Taifa. Hiyo ndiyo twenzetu.
Twenzetu.
Tukutane Taifa. Hilo ndio kauli mbiu ambayo tunaitumia katika kuweza kulihamasisha hili tamasha. Ya swala la haya magari ya kubeba wanafunzi, nafikiri wote mtakumbuka tukio lililotokea kule Manyara katika kijiji cha Rotia, ambapo gari la kubeba wanafunzi lilipata ikatokea ajali mbaya. Mimi sipendi kurudia kwa sababu ni tukio ambalo kwa kweli lilitia simanzi sana. Bahati nzuri tulishiriki katika kwenda kufanya uchunguzi wa lile tukio na tumeweza kubaini tu mambo mengi, na katika hatua ya kwanza ambayo tulichukua ni kufanya ukaguzi wa magari yote ya kubeba wanafunzi nchini. Hilo zoezi halikufanyika Dar es Salaam tu, lilifanyika nchi nzima. Na katika zoezi hilo tumebaini tu kulikuwa na mapungufu mengine ambayo mengine ilibidi hayo magari yafanyiwe marekebisho, na yale ambayo yalionekana kwamba yana mapungufu basi yaweze kurekebishwa.
Ladies and gentlemen, Solid Rock Promotions inakuletea mapambano sita kuwania mkanda wa Global TV Online Afrika Mashariki na Kati. The Live Mbagala. Kengele itakapogongwa chini ya usimamizi wa TPBO, mapambano ya utangulizi ya kutosha yatafuatiwa na mapambano kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe wa Tanzania akizipiga na Israel Kamwamba kutoka Malawi, naye Idi Pialali wa Tanzania atakipiga na Regina Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Nasibu Ramadhani wa Tanzania akizichapa na Tinashe Mwadziwane kutoka Zimbabwe, likiwa ni pambano maalum kwa watu maalum watakaopewa kadi maalum. Kutakuwa na surprise kibao, na wewe shabiki nambari moja wa masumbwi utaliona pambano hili bure kupitia Global TV Online kwenye simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, nenda YouTube channel ya Global TV kisha bonyeza kengele.
Na kama umeshajiunga na Global TV, bonyeza kengele ili ujulishwe mara tu pambano litakapoanza.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.